Hamjambo wanafunzi, leo hii ningependa tupitie msamiati wa mashairi. Shairi ni tungo ama ni mtungo wenye mpangilio maalum wa lugha ya mkato. Na shairi pia ni wimbo unaoelezea wazo hisi au tukio juu ya maisha ya mtu ama kiumbe yeyote. Shairi hufuata utaratibu fulani unaoheshimu na kuzingatia kanuni au sheria za utunzi wa mashairi yenyewe. Mtu mwenye ujuzi wa kutunga mashairi huitwa malenga. Kanuni au sheria zinazofuatwa wakati wa kuandika shairi ama kutunga shairi huitwa arudhi. Na ningependa tuangazie baadhi ya kanuni za ushairi. Baadhi ya kanuni za ushairi. Kwanza kuna ubeti. Ubeti ni kifungu kimoja cha shairi au ni haya moja ya shairi. Mshororo ni mstari mmoja katika kila ubeti. Mstari mmoja katika kila ubeti hujulikana kama mshororo. Mizani ni idadi ya silabi zinazoundwa ama zinazounda mshororo. Silabi pia ni pigo moja au fungu moja la sauti katika neno. Kwa mfano, jina Mwangangi lina mizani tatu: mwa, nga, ngi. Hizo ndizo zinazoitwa mizani. Pia kuna kiina. Kumbuka shairi huwa na viina vya kati na vina vya mwisho, ama naweza nikasema ni silabi au mizani inayofanana ambayo hutokea katikati na mwisho mwa shairi. Wingi wa kiina ni vina. Hali kadhalika kuna kibwagizo. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho wa kila ubeti unaorudiwa rudiwa. Na mshororo huu kibwagizo pia uko na majina mengine kama vile kiitikio, mkarara au kituo. Kwa hivyo wanafunzi, muandike maelezo hayo kwa makini, pia muyasome kwa makini, kisha baadaye mfungue kitabu cha Kurunzi. Kitabu cha Kurunzi ukurasa wa 143. Usome shairi kuhusiana na viapo na matendo, kisha ujibu maswali, swali la kwanza mpaka la 10, ukurasa wa 144. Narudia tena, Kurunzi ukurasa wa 143, viapo na matendo, swali la kwanza mpaka la 10, na bila shaka nitawatumia majibu baada ya kusoma ili muweze kujibu na kujadili na wazazi wenu. Muwe na siku njema. Asante.